Kamati ya mchakato wa marekebisho ya BBI, yani katiba kupitia ule mswada wa BBI hasa sasa imesema kuwa itaunga mkono kesi ambayo itakayowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya juu zaidi kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa kudumisha uamuzi wa mahakama kuu iliyosambaratisha mchakato huo. Wenye viti wenza wa sekretariati hiyo, mtazamaji, Junet Mohamed na Dennis Waweru, wanasema mswada huo uliungwa mkono zaidi na zaidi ya Wakenya milioni 4 na hivyo basi ni sharti swala hilo lipate tafsiri ya mahakama ya juu zaidi. Duncan Khaemba anaarifu zaidi.
Huku mwanasheria mkuu anapojiandaa kuwasilisha kesi yake inayolenga kukwamua merikebu ya BBI ambayo inazidi kupigwa na dhoruba kali ya kisheria, wakereketo wa mswada huo wameibuka na kusema mambo bado.
The initiative was supported by over 4 million Kenyans. Their overriding sentiment is that we must pursue this matter to the very end.
We want to keep pushing because we are determined to ensure that some of the very novel proposals in the BBI are not lost. And if they have to be lost, it must be known that we made our best efforts to secure them. There is the real possibility of a national crisis if some of the BBI provisions don't become law.
Sekretariat ya BBI ikisema tumaini lao la mwisho ni mahakama ya upeo.
We believe that the two lower courts failed to appreciate the delicate balance needed in resolving an issue like the one before us. And only the Supreme Court judges have both the vocation and the mandate to do so.
Sawa na mahakama kuu, mahakama ya rufaa pia iliharamisha mchakato wa BBI.
We are determined to soldier on. If the lessons of the past are to be our guide, the BBI too will come to be realized if we fight hard enough, and we are determined to fight hard enough.
Mahakama hiyo vilevile ilimwelekezea kidole cha lawama mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kwa kushinikiza marekebisho ya katiba kutumia kifungu cha katiba kilichotengewa mwananchi wa kawaida ilhali yeye ni mbunge.
Even the parliamentary way is open to Wanjiku. Wanjiku can give a member of parliament a petition to parliament to do a constitutional change.
Hatungekuwa hapa, si tungerekebisha hii kitu na tungeiondoa ile makosa iko ndani yake. Lakini sasa kwa vishindo na nguvu na kifua walisukuma BBI. Sasa saa hii imeanguka, wanajaribu kunilaumu mimi. Sasa mnanilaumu namna gani? Na niliwaambia mapema iko matatizo na hii kitu. Ile niliwaambia, si ndio hii wameambiwa na mahakama.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki atawasilisha kesi yake katika mahakama ya upeo wiki ijayo. Duncan Khaemba, KTN News.
Familia ya mwanamume